Anayekimbia kimemkuta. Halo, anayekimbia kimemkuta. Shetani lazima akimbie anapopingwa, lakini wako watu maalum duniani huku wapingaji, sio wote, wengine hawana nguvu, wamejisalimisha. Kanisa sio chombo cha kujisalimisha kwa shetani, ni chombo cha kumpinga shetani. Makofi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Makofi kwa Yesu. Acha kalamu yako, makofi kwa Yesu. Ndio tukwambia, oh, we nifuatize mimi hapa. Ukitaka hii rekodi utaikuta pale, ichukue. Ukitaka rekodi utaikuta hapo, ichukue, utaandika vizuri, kaa na runinga yako baadaye anza kufuatilia kwenye TV yako, nukuu kila kitu, sio size. Size ijaza kichwani. Amen, amen, amen. Masikia kule? Yeah, that's all. So, nimesema tena, kanisa sio chombo cha kujisalimisha kwa shetani, ni makosa makubwa. Tumempeleka nani? Mbingu zimemtuma nani aende akawe mateka? Ha, ni makosa makubwa. Sema katika jina la Yesu. Leo, leo, leo shetani anapingika. So, lakini kwa mtini Mungu, tukuja baadaye. Mtini nani? Mtini kuna condition. Kama umtii Mungu, you can't, never. Kama hatumtii Mungu ni vigumu kumpinga shetani. Never ever. Kwa nini? Kama utamtii Mungu, kuna unayemtii. Nani atakuwa? Shetani. Yeah. Oh, mimi niko na Mungu tu. Mungu anasema wewe sio mtii, maana kuna unayemtii. Ha? So huwezi kumpinga unayemtii. Unayemtii uko chini yake. Unayemtii uko kwenye mamlaka yake. Kwa hiyo mtini Mungu. Hello? Mtini watu sio watii wa Mungu. That's why ni ngumu kumpinga. Ndio maana sio rahisi kumpinga shetani. Mtoka tu maigizo, mnapunga punga pepo, sema sawa sawa sawa. Pepo mmemtii, ametaka maharage mkataa, ametaka halua mkampa halua, ametaka ubani mkampa ubani, mmemtii. Jini mmemtii, ametaka damu mkampa damu, mmemtii. Ambaye sasa tumemweza. Hamjamweza, ninyi ndio amewaweza. Maana kesho ataibuka anataka damu ya mtu. Na atataka ni kunyonge na kunyonga sasa. Wei, wanaomtii Mungu 100% hao ndio wakampinga shetani na akakimbia. Otherwise haiwezekani kumpinga. Nimekuambia ni jambo gumu sana sana kumpinga shetani. Not cheap like that. Ingehitaji watu fulani wanaomtii Mungu. Leo unapokosa utii kwa Mungu, una nguvu, you are powerless kwa shetani. You are powerless, yes. Huna nguvu. Huwezi kumpinga. Na kama umtii Mungu, ina maana kwamba utii wako uko mahali fulani. Huwezi kuishi duniani bila ya kutii mahali fulani, bila ya kusubmit. Kuna mahali there is somewhere you are submitting. Kuna mahali fulani umejitiisha hivi kwa shetani kule, kwa milango yake, kwa miradi yake, kwa mawakala wake, somewhere umejitiisha. So ni vigumu kumpinga shetani. Rahisi unafikiri? Haiwezekani. Waweko watu wenye kumtii Mungu hapa. Amen, amen. Ndio unaona kanisa, unashakata kanisa pia sometimes kanisa kama kanisa pia tuko hivi, lakini ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu. Tulijifunza hapa, wale wanaofuatilia kama wanaofuatilia pia kule. Joshua kuhani, sio eh? Si alisimama mbele za Mungu. Shetani akafanya naye akakaa mkono wa kuume ili kufanya nini? Kupingana naye. Joshua umeharibu. Joshua umekosea. Joshua ume mistake hapa. So you can't. Kwa hiyo akasimama mkono wa kuume ili ashindane na kuhani mkuu. Leo haiwezekani, ni vigumu kumpinga.
Joshua amekaa kimya tu, nini mchafu, huwezi kumpinga, huwezi. Ibidi Bwana mwenyewe asimame, sasa hii na defend my city. Nina defend hekalu langu. Nasimama mwenyewe, najitetea mwenyewe mlima wangu Sayuni. By the way, Bwana na akukemee shetani. Ndipo yeye Bwana na aku ala, kuna mpiga kirahisi shetani? Umemtafsiri vipi? Umemuonaje? Umekaeje? Setup yako ikoje ili umpinge? Otherwise itapaka amekaa upande upande, huwezi. Jaribu hivi unakuta huwezi, kwa sababu setup yako haiko sawa sawa. Lazima tuwe watii kwa Mungu first. Amen, amen. Then mpingeni shetani naye atafanya nini? Sema kwa jina la Yesu, nisaidie Bwana kukaa vizuri sasa, kukutii wewe Bwana vizuri. Hii nawaambia wazi wazi kwa sababu dunia ukitaka kumshinda shetani umtii Mungu, otherwise kindumbwe ndumbwe, mchaka mchaka. Nakwambia ukweli, kanisa the same way, yeyote the same way. Mashetani majini yale pale ni vigumu kuyapinga, sababu vichwa vyetu vibovu. Una kichwa kibovu. Sasa nikwambieje sasa? Si nikwambie tu vizuri ili kwamba uchangamke. Eh? Haiwezekani. Na ni makosa na ni aibu. Shetani akushinde ni aibu, wewe ukimbie ni aibu. Joshua akasikitika, akamwambia Mungu, imekuwaje leo kuwapa visogo watu wa miungu wanaabudu masanamu? Leo tumekwenda vitani, tumewapa visogo wakatupiga sisi. Akahuzunika. Ni aibu kumpa kisogo shetani kwamba nakufukuza. Kanisa ni chombo cha Mungu duniani. Amen, amen, amen. Cha kumnyosha shetani, cha kumkimbiza shetani, sio chombo cha kusarenda na kukimbia na kuwa mateka. Never.